Mwili haufai chochote.
The body profiteth nothing.
Rosoma hayo maneno mara moja.
Yes.
Warumi tayari.
Warumi
Warumi 8 mstari wa 6.
8 Ndiyo.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Yes.
Yohana 6.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma na hiyo. Nafikiri kuna point pale.
Anasema roho ndiyo itiayo uzima.
Aha. Roho ndio inayotia uzima.
Uzima.
Aha.
Mwili haufai kitu.
Mwili haufai. Haufai nini?
Kitu.
Sasa kila mmoja shika mwili wako, sema huu haufai kitu.
Huu haufai kitu.
Everybody hold your whole body and say, this is prophet nothing.
Labda wewe unajihurumia.
Maybe you're pitying yourself.
Hebu unyoshe kidole mwili wa mwenzio na umwambie huu mwili wako haufai chochote.
Point your body, the body of your neighbor. This body is worth nothing.
Unakudanganya kama unasema unafaa.
It deceives you if it says you're worthy.
Nia ya mwili ni roho, ni mauti.
The purpose of the flesh is death, but the
Nia ya roho ni nini?
Uzima.
intention of the spirit is life.
Soma pale. Kwa kuwa nia ya mwili,
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
nia ya mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima na amani.
Na amani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa amani ukiichukua tu, unajua mkiwa ukisema uzima na amani, inafikiri ni kuishi, kuwa na uzima na kuwa na amani, kufuraha tu.
When I say life, and you think having life, living, and have peace.
Amani, uzima ni vitu viwili vya muhimu sana.
Peace and life is two very important things.
Ukiangalia amani, Bible inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia.
When you look at peace, the Bible says, know more of God so that you may acquire peace. And that's how good will come to you.
Kumbe hiyo amani inayozungumzwa hapa, ukishakuwa nayo kila kitu kinakujia.
Now, the peace that is spoken there, after you have it, everything comes to you.
Yes.
Mjue sana Mungu ili uwe, ndivyo
Na amani.
Acquaint with God so that you may have peace.
mema, ndivyo mema yatakavyokujia.
That's how good. That's how good will come to you.
Ayubu 22:21.
Kitendo cha wewe kumjua Mungu na kitendo cha wewe kupata hiyo amani, yaani unamjua Mungu sio ili uwe na mema.
The act of you knowing God and the act of you getting that peace. You know God, not for you to have good.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mjue Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia.
Know God so that you may acquire peace. And that's how good will come to you.
Amen.
Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
The intention of the body is death, but the purpose of the spirit is life and peace.
Uzima ni nini?
What is life?
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiyo Mungu.
The Bible says, in the beginning, there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Sema amen.
Say amen.
Alikuwa nani?
Mungu.
Neno alikuwa Mungu.
Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Yes.
All things were made by him, and without him,
wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Yes.
nothing that was made.
Ndani yake, ndani yake neno
In him, in the Word,
Yes.
ndimo kulikuwa na uzima.
that's where was life.
Nia ya mwili ni mauti,
The purpose of the world is death,
Yes.
nia ya roho ni uzima na amani.
and the intention of the Spirit is life and peace.
Ndani ya neno
Yes.
In the Word, there was life, and that life was the light of men.
kulikuwa na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na hiyo hiyo nuru inang'aa gizani,
And that light shines in the darkness,
Yes.
na wala giza halikuiweza.
and darkness comprehended it not.
Amen.
Nia ya roho ni uzima na amani.
The intention of the body is life and peace.
Maana yake ukishapata siri ya roho, ili upate nia ya roho na ili uweze kufanikiwa hapo, ni lazima kwanza ujue wewe sio mwili, wewe ni roho.
It means after you find this a secret of the Spirit, for you to get the purpose of the Spirit, and for you to succeed there, you must first know that you are not the body, you are spirit.